Yes, bwana, katika miaka ambayo tumeshuhudia game ya Bongo Flava imechangamka na inafanya poa, basi mwaka 2023 ni mwaka bora zaidi ama ni mwaka mzuri zaidi wa kutolea mfano, kwa sababu kila kitu kimeendelea kwenda kama vile ambavyo mashabiki huwa wanafurahia kuiona na wadau wengine wa muziki. Je, nini ambacho kinaendelea katika masuala ya trending? Alikiba versus Diamond, manguli hawa muziki wa Bongo Flava wanazidi kunyoshana katika kipande cha streams na vitu vingine kama hivyo, pamoja na vijembe na hali kadhalika. Je, nini ambacho kinaendelea? Kabla ya kuanza, kwanza nikusihi na kukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Kisha baada ya hapo utakuwa umejiunga nasi rasmi kwa kugusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo hautakosa notification yoyote itakayokuwa inatoka baada ya sisi tu kutokuwa tumeachia video mpya kabisa ambayo unaweza kuendelea kuitizama na kufurahia. So tukirudi katika story yetu, unayemwona hapo ni kijana Tommy Flavour akiwa amecheza maskani kwake, mmoja ya vijana ambao wanafanya poa sana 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 katika game ya Bongo Flava kwa sasa hivi, kutokana na kwamba kolabo yake pamoja na Alikiba inaendelea kufanya poa na inaendelea kufanya vizuri, na mafanikio ya kolabo hii inaendelea kumfanya kijana huyu aendelee kutoboa na ile ahadi yake ya kwamba atakuja kuwa tena King of R&B inaendelea kutimia taratibu, lakini kwa uhakika. So kama ambavyo tunajua, Tommy Flavour na Alikiba alikuwa ameachia ngoma yao inaitwa Huku, moja ya track kali kabisa ya mapiano ambayo imetoka mwezi huu ambayo inafanya poa sana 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 sana. So kama ambavyo tunajua, issue ya views ina pamoja na issue ya streams imekuwa ikileta mzozo sana huko YouTube, na kama tunavyojua Diamond Platnumz aliuaminisha umma wa Tanzania, wa Afrika na dunia yote ya kwamba yeye atakaa trending kwa muda wote kuanzia ile miezi ya 5 6 mpaka Januari mwaka 2024, kwa maana ya kwamba mwakani, na hatomtoa mtu yoyote pale isipokuwa tu wasanii wake wa WCB pamoja na wale watu ambao yeye anawaheshimu. Lakini mambo yalienda kombo baada ya Alikiba na Tommy Flavour kuachia ngoma yao ya Huku, ambayo hiyo ni lyrics video tu ambayo hata wao wawili hawajaonekana, na video hiyo ikafanikiwa kumtoa pale namba 1 trending, yeye akiwa ameachia kolabo yake pamoja na legend mwenyewe Koffi Olomide kutokea pale DR Congo, ambapo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz hatimaye ametolewa kwenye ule ufalme ambaye yeye alikuwa nadhani ni ufalme, na baada ya kutolewa maneno yamekuwa mengi wakisema kwamba jamaa sasa hivi inavyoonekana ameshuka kimuziki kama watu wengi ambavyo wanadhani, kwa sababu Diamond amekuwa na maneno sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo havitimii. Aliwaahidi wa mashabiki zake kwamba ataachia ngoma mbili ambazo ni tracks mbili mwezi wa Agosti, ya kwamba ataachia tracks mbili ambazo zingesaidia yeye kuendelea kupaa kimataifa, lakini ndio hivyo, collab hiyo haijatoka. Imetoka collab moja ambayo ameiachia juzi hapa, na of course yenyewe inafanya poa. So nyimbo ya Huku ambayo sasa hivi ina views zaidi ya milioni 1 kama unavyoona hapo. Huku ni Alikiba and Tommy Flavour. Ngoma hiyo imeendelea kufanya poa na of course Diamond Platnumz kupitia collab yake na Baba Levo ambayo ni Amen wamefanikiwa kuitoa ngoma hiyo kwenye trend namba 1, lakini hiyo haijazuia ngoma hii kufikisha streams milioni 1, jambo ambalo limewafanya hata Kings Music Records na wenyewe kufurahia jambo hilo, ambapo ni lyrics video tu ambayo inahusisha watu tofauti kabisa na Tommy Flavour pamoja na Alikiba, kwa maana ya kwamba mle ndani kuna waigizaji, kuna yule kijana ambaye ni KD ambaye ana I mean, kuna kijana ambaye ni wanamuita muhasibu wa daladala, pamoja na yule kijana ambaye ni maarufu sana anayetambulika kwa jina kama Traffic au siwe. So kulingana na hiyo, Kings Music Records wameportray hiyo kama Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wanahangaika na vijana tu wadogo kama hao, ilhali Alikiba mwenyewe pamoja na Tommy Flavour hawajaachia video hiyo rasmi. So hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba Alikiba pamoja na Tommy Flavour huenda wakaja kuachia video ya ngoma hii, kama ambavyo tunajua kidogo upande wa videos Kings Music Records hawajawa watu sana kuachia videos zile official kabisa, kutokana na kwamba investment yao yenyewe imelenga sehemu nyingine tofauti kabisa ya wao kufanya muziki wao, ambapo wao wakiachia audio yao tu kama ikienda poa basi hawajali sana kuhusiana na masuala mengine. So hiyo ni kuhusiana na swala zima la Huku ambayo imeendelea kusumbua, imefikisha viewers milioni 1, lakini kwenye trending bado ipo namba 2 baada ya kuitoa Achina yenyewe pia kutolewa na Amen ya Baba Levo featuring Diamond Platnumz, jambo ambalo limeendelea kuwafanya watu hawa waendelee kurushiana vijembe na vitu vingine kama hivyo.
Je, mtizamo wako ni upi hizi vita za trending za YouTube na vitu vingine kama hivyo viendelee ama visiendelee? Kwa sababu at the end of the day hizi ndio ambazo zinachangamsha game, lakini kwa upande mwingine na tunaweza kusema kwamba linaweza zikashusha ile quality ya game kutokana na kwamba vitu ambavyo sisi tunaviangalia at some point vinakuwa havina maana sana pale ambapo tutatamani labda kupaa tu nje ya nchi, kwa sababu huko nje ya nchi wao hawaangalii streams za YouTube sana, kwa sababu unajua YouTube ni sehemu tu ya visual, lakini muziki wenyewe bwana unaweza kuwa ma Spotify au sio, ma Apple Music, ma iTunes huko, kidogo kidogo labda Boomplay na sehemu nyingine kama hizo, na ma Audiomack ambapo wanajali sana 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 kuhusiana na audio. So mafanikio ya audio Bongo hayajawa poa compared to sehemu zingine, ambapo kama let's say sasa hivi ambapo Wizkid streams zake tu za Spotify, iTunes na sehemu zingine zina curate kama bilioni 4 hivi, au sio? Lakini kibongo bongo mtu hata sidhani kama kuna mtu amefikisha streams milioni 500 kwenye hizo platforms, kwa sababu kidogo ni changamoto kwa audio kupenya sana kuliko video ambazo Bongo tunazitegemea, na ndio hivyo zina video za Bongo zinafanya poa kuliko audio. So wabongo ni wavivu sana kustream audio kuliko kustream videos kama vile ambavyo zinafanyika katika YouTube na vitu vingine kama hivyo. Je, maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo kupitia The East African Buzz hii ukiwa nami Dope Times. Hakikisha ya upite like, comment na share.